Ongea kwa nguvu.
Waziri mkuu wa kwanza wa Tanzania alikuwa nani?
Ehe. Eh. So,
Namba 1, Salim Ahmed Salim.
Ehe.
Namba 2, Edward Moringe Sokoine.
Ehe. Ehe.
Namba 3, Rashid Mfaume Kawawa.
Ehe. Aya, tuambie waziri mkuu wa kwanza Tanzania alikuwa nani?
Anyway, tusikize.
Kati ya watatu.
Kati ya watatu. Jamani, jamani. Tunasubiri jibu lako kijana.
Yaani mwanangu ungewahi kikao cha leo?
Eh?
Ungewahi kikao cha leo?
Alafu Suzi.
Ulikuwa unapasua hiyo.
Mwache chap kwa mali tupe jibu letu.
Hapa Edward Moringe Sokoine.
Ah, jamani, jamani.
Ah, lakini mimi na swali.
Ni kweli?
Alikuwa sio wa pili?
Ah, unajua bwana, inatakiwa uwe unasoma historia, umenielewa? Vitu kama hivi inatakiwa uwe unavijua. Wewe ni Mtanzania halisi, wewe ni mzalendo.
Cheki alipokea kwa msisitizo utafikiri mwalimu.
Unatakiwa uwe unajua vitu kama hivi Clinton. Na Watanzania pia inabidi tuwe tunajua historia zetu.
Ehe.
Give it to me. Waziri mkuu wa kwanza wa Tanzania alikuwa
Nikwambia kitu kimoja, ngoja kitu kimoja, ngoja kasirika. Subiri, nisikilize nikwambie kitu kimoja.
nini? Nini? Niambie.
Nikwambia lete basi, lete kwanza basi.
Nini?
Ushakosea.
Ah, ngoja, sikiliza.
Sasa vipi Clinton?
Ameshasema Edward Moringe Sokoine. Si ndio umeniambia hapa sasa hivi ama unataka kubadilisha tena?
Mwache nani, yani wewe Clinton mwache wewe, mwache wewe,
Mimi nataka kukupa jibu.
Sema, sema.
mwache wewe akutajie.
Waziri mkuu wa kwanza nchini Tanzania alikuwa ni Rashid Mfaume Kawawa. Alianza kurun kuanzia mwaka 1972 mpaka 1977. Hivi vitu wewe kama Mtanzania you have to know. Usijue tu kuhusu bata za Tanzania jamani. Wewe ni kijana jamani, unatakiwa ujue babu.
Yani Edward Sokoine alikuwa wa
Clinton anakula kitambo.
Vipi babu?
pili.
Unajua kwamba kitu kimoja.
Ushamaliza.